Lubanga kwa taarifa hiyo, na tunatumai kuwa hatua hiyo itaweza kusaidia wale ambao wameathirika zaidi na makali ya ukame. Ripoti ya bajeti ya ziada imewasilishwa bungeni. Bajeti hiyo imewasilishwa na mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya mapato inayopendekeza kuongezwa kwa mgao katika pochi la mishahara na ruzuku hadi shilingi bilioni 93.6. Ripoti hiyo pia imependekeza kupunguzwa kwa pesa za miundo msingi hadi bilioni 84.2.
As well as makes general comments on the proposals contained in the memoranda by his
Mr. Speaker, I want to implore upon this House. There is a critical decision that we have to make. There are bodies in Kenya called RDAs. These are regional development authorities. And we know them, they serve our areas. Mr. Speaker, when these bodies were conceptualized, we didn't have devolution. Mr. Speaker, also, we didn't have waterworks agencies. You find an agency with recurrent expenditure of 240 million, but their development expenditure is only 20 million a year. Mr. Speaker, we cannot continue to make this kind of mistakes in regards to making our budget. We have to make a radical decision as a country that we cannot continue having institutions gobbling 300 million in terms of annual recurrent expenditure, and then this House appropriates or gives them 20 million for development.
Kwingineko.